Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Romy Jons.
Okay.
Romy Jons bwana ameweza bwana kuibuka hapa kwa Lukamba baada ya Lukamba bwana kuonekana amemuomba msamaha mkewe kwa kila ambacho kiliweza kutokea kucheza na Gigy Money katika hali fulani hivi ya kuvuka mipaka.
Sawa. Okay.
Naona sasa Romy Jons ndo alikuwa DJ pale.
Alikuwa DJ.
Yeah, ndo alikuwa DJ pale, ndo alikuwa anapiga magoma mpaka watu wanacheza sasa mpaka wanakosea familia zao.
Okay. Okay. Kuvuka mipaka.
Sasa bwana Romy Jons pia amejitokeza kwa Lukamba baada ya Lukamba bwana kuwa amemposti mke wake, alafu nakuja na kusema mke wangu, nakiri nimekukosea mara nyingine, kwamba mara nyingine unapokuwa kwenye mazingira fulani unajisahau na kuamua kwenda na vibe iliyopo. Nimejifunza na kubali nilichokifanya ni upumbavu na siko proud nao hata kidogo, na hakuna mwanamke yeyote angependezwa kuona mwanaume wake tena mume wa ndoa anafanya nilichokifanya. Nisamehe sana mke wangu, ule sio ujanja, ni ujinga. Anasema kwamba nimefanya huo ujinga na naomba radhi kwako. Anaendelea kwa kusema kwamba nakupenda sana mke wangu na siko tayari kukupoteza mke wangu. Nimekukosea mbele za watu na ndio maana nakuomba msamaha mbele za watu. Anasema nisamehe sana mama. Romy Jons akaja akasema sasa hapa kweli unaweza kusema mimi ni kakaako tena pacha wako kabisa. Allah azidi kukusimamia na inshallah ikawe heri kwenye ndoa yako.
Kwamba hapo sasa una haki ya kuwa unajiita mimi mdogo wake na Romy Jons, kwa sababu waga Lukamba waga anajiita sana, sema niite baadaye saa mdogo wake na RJ the DJ. Kwa hiyo anamwambia kwamba sasa hapo uko proud kutumia hilo jina la kwamba mimi ni mdogo wake na RJ. Kwa sababu kwa nini sasa
Alafu anasema eti yeye na Romy Jons, yani Lukamba na Romy Jons ndo mahesamu pekee WCB.
sawa WCB unajikubali. Inawezekana pia, unaweza kuangalia haraka haraka pale akina Juma Lokole na nani na Mondi ni hela tu.
Na Mondi au ni hela tu. Mondi alikuwa ameshazeeka yule.
Yaani angekuwa sasa hivi ana hela, ningekuwa tunaongea vitu vingine kabisa. Nje na yani ningekuwa tunaongea vitu vingine kabisa. Lakini sasa hivi naona kidogo yuko smart. Yuko vizuri.
Yameingia sasa kwamba ila kaka, ulimuona mdogo wako anafanya, ulishindwaje kumkataza na unajua kabisa ni mume wa mtu jamani. Mimi sikupenda, nimewaza ingekuwa ni mimi mme wangu anafanya hivyo ingekuwaje?
Ya, hapo RJ si ndio hata mimi kidogo nasema kwenye comment yake, maana yake RJ inaonyesha kwamba uliona dogo umevuka mipaka. Huenda pia kalikuwa labda kako maji, unajua mtu akiwa maji kumshauri na kumshauri mtu ni kazi yani.
Uwezo kumkataza.
Yaani ache usiniingilie maisha. Diamond, ukakona mkosea nini mimi? Mtu anaanza kulia. Diamond, umemkosea nini huyu? Ananishauri mimi nini? Kumbe vibe.
Hawa naona wivu mimi
Tajirusha maji mimi, tajirusha kwenye maji mimi niliwe tu na mamba. Kwa hiyo kumbe tu yani ni zile tu vibe yani afu pombe nini ziko kichwani zinazunguka zinazulula. Kwa hiyo akamwacha. Lakini hapa nampongeza kwa sababu umejua kwamba umekosea na kuja kuomba msamaha. Umeomba mke wako. Na mimi kabisa atamsamehe. Maisha yataendelea kama kawaida. Akaweza akamkazia. Yaani kikubwa kenyewe kinachotaka ni kwamba umekiri umekosea. Kwa hiyo mimi niliumizwa kwa kitendo ulichokifanya na umekiri mwenyewe mitandaoni, fresh, tunaendelea kama kawaida.
Mwingine hasa kwamba ni kweli lakini kaomba msamaha wazi. If kama kaka yake pia huwa anakosea lakini Romy Jons anamuheshima. Anamuheshima au anamuheshimu. Ni kweli kaka, ni kweli lakini kaomba msamaha wazi. If kaka yake pia huwa anakosea lakini Romy anamuheshimu. Ndio maana gani? Kwa sababu kwamba kinafiki hiki Romy Jons. Next party mniite na mimi bwana.
Tukaenjoy. Tukasikilize, tukale bata na maisha. Maisha na muziki. Tutaitwa
Nasema kwamba Lukawize kwani yeye mwanamke, kwamba Lukawize kwani yeye ni mwanamke yaombe msamaha?
na Lukamba.
Yeah.
Watusikilize na wakamwambia kwani mimi ni mwanamke niombe msamaha? Mara mimi kwani mimi ni mwanamke ninywe chai si nini nini?
Kwani yani ni aje hiyo?
Kwani Siku hizi naona kuna issue inafanya kwamba nilale kwenye kitanda kwani mimi ni mwanamke. Si mara si nini mara nipigie dawa ya meno kwa mimi mwanamke. Sasa wakati sasa huyo mshikaji anatumia hata majivu kujipigia mswaki, akasema kwamba nitumie dawa ya meno kwa mimi ni mwanamke.
Ninywe chai kwa vile mwanamke.
Kwani mwanamke mimi
Maana yake wale wa pasi ndefu.
Yeah, kwa mtu ana siku hizi yani kitu chochote nikae kwenye sofa kwani mimi ni mwanamke. Kwa hiyo anakuta amekata chini kwenye jiwe. Darasa kanafunzi kako darasani kamekalia jiwe kanasema kwamba nikae kwenye dawati kwani mimi ni mwanamke. Kwa hiyo wanawake ndio wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo hapa kama niombe anaomba msamaha kwani ni mwanamke. Kwa wanawake ndio wanapenda vitu kama hivyo. Samehe, samehe. Wanaume ni wagumu. Wanaume ni wagumu sana. Mtongoze kwani mimi ni mwanamke.
Haya bwana. Na mwingine akaja akasema kwamba Romeo wewe bwana, kwa sababu kwamba mbona wewe ulitaka.
Nani?
Anaambiwa Romy Jons, mbona wewe ulitaka?
Nitafanyaje?
Sijui.
Kucheza.
Romy Jons alikuwa bambi bwana.
Ile anamheshimu mke wake, anamheshimu mke wake, hataki hizi mambo vurugu nini, si unajua?
Yeye ana heshima. Lakini mbona ni mzee Zembwela alishika wewe kiuno?
Hivi Zembwela labda kwani ana mke yule mzee?
Ale.
Anaye? Si mwanamke alijileta mwenyewe, kanamwambia nilikuwa kazini.
Si ndio maana watu walikuwa wanamwambia kwamba tu bana kwenye familia yako kila siku ugomvi uishi.
Kwa sababu ya kwanza inaonekana mzee bado anapenda mambo.
Aristotle akasema Zembwela wa chama.
Chama mdomo. Alisema baba.
Ya Aristotle anajua mwanangu sijui kipindi linashika alichukua video.
Anakula lenyaga libambi. Ile sasa ile raha gani sasa? Yaweza akaona raha ya kubambia, lazima kidogo. Yule alikuta ndo kazi yake hiyo. Anashika hata kidogo.
Labda pia naona raha.
Yaani ndo raha yake hiyo, yaani ndo furaha yake hiyo. Yaani yeye ni kuwabambia, kupiga makelele hivyo. Anamsogezea, ameogopa Aristote.
Alafu hisi makuwepo bwana.
Yaani Mama Dangote, Esi Mwanani, wote wale wengine. Hakubili kwa pale, unajua ule ulikuwa ni mwamba fulani hivi yani. Sasa unajua wengine wanaamua kuchill. Ukienda kule kina kwenda leo alikuwa tu anashtua tu mdogo mdogo nini kama kawaida, siko single.
Haya bwana. Watu walikuwa wanasema eti wale wanawake Diamond aliwatoa wapi? Wengine wanasema wengine aliwanunua.
Kuna watu ambao wengi ukiangalia kuna video vixen, ukiangalia kwa makini zile video kuna mabongo movie, ukiangalia kwa makini kuna wafanyakazi wake pia. Yaani kuna watu ni watu ambao ni wa karibu. Gigi wachukue watu wa vibe zako, watu ambao una wa vibe nini uje nao.
Mashallah.
Fulani njoo nao watu wako, alafu mfano kama Shalavu ndo waga mtu ambaye ana mtu ambaye ana wadada wengi sana, mavideo vixen manini nini, anao wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni kushtua tu gang inaingia kama kawaida. Kikosi kazi.
Kuna bata la bure tunaenda.
Wapi wapi Amoni moto kabisa. Lazima niende yani. Kwa hiyo wapo hivyo tu.
Mtu alikuwa akimbilikwa na kamera hivi ndo yani ni kama vile
Furahia kwanza.
umemfanyaje sijui.
Diamond aliposhua kidogo akambambia yule mdada mmoja hivi, sasa yani kakafurahi sana, kakamng'ang'ania kabisa hivi. Sasa nitafuta hela tu mimi, watoto wazuri kama watakuwa wangu.